Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Kama unavyoona, tumeanza hapa movie na wanadada wawili wakiwa wanaongea, wanaenda tu karibu na gari lao. Kufika hapa kuna polisi tumeona ikiwa inaangalia hao wasichana. Hao wasichana wamefika tu, huyu ameingia anaitwa Nadia, anaingia ndani ya gari. Polisi mmoja hapa akatoka, akaja kuangalia hao warembo akasema, we msiwashe gari, msimame hapo. Msimame hapo niongee na nyinyi. Hapa akashtuka wasema, ongee na sisi? Tuko na shida gani? Akasema hakuna shida yoyote. Mimi nilikuwa naona tu mkiwa mnapita pita hapa, nikaona tu ni kama wa malaika. Sasa akasema, umeona ni kama wa malaika sisi? Ati mimi naona tu ni kama nyinyi ni wa malaika. Wakaangaliana tu wakacheka kwa tabasamu akasema, ati sisi ni wa malaika. Wa malaika aje? Akasema hapana. Sisi si wa malaika. Tungekuwa wa malaika hatungeishi hapa duniani, kwa hii dunia ya matatizo. Akasema basi tu mimi nimeona tu nyinyi ni wa malaika. Akasema hapana. Wacha tu tuendelee zetu na wewe endelee zako. Si ndio si uko kazi? Akasema niko kazi lakini nataka niongee na nyinyi. Atuongee na sisi? Sasa sisi tuko na shida gani? Tumepaki vibaya? Akasema hapana. Nataka niongee na nyinyi tu. Sasa niwaulize, mko na permission ya kuendesha gari? Akasema tuko nayo, tuko na kila kitu. Ati okay, mnionyesha sasa hiyo permission yenu. Akatoa hapa karatasi hapa akamwonyesha akasema, sisi tuko na permission, tumelipa hadi na insurance. Akasema okay, wacha tu niangalie. Kama ndio mara kwanza kuingia hapa, finya neno subscribe, share, like and comment. Nakuwa nauliza, unaona sasa hii permission si ni sawa? Akasema oh, hii ni sawa. Afande, mbona sasa unasema si sawa? Mimi naona ni sawa tu. Akasema wewe nyamanza, nikufundishe vile tunafanya kazi. Wewe hujui tunaweza pata kapesa kadogo hapa. Akasema okay, lakini wewe akawa anaongea akasema, si umwambie wewe ni nani? Akasema hapana. Amekuja hapa kwambia hebu mtoke hapo kwa gari lenu mkuje hapa niwaongeleshe. Akasema tunatoka kwa nini? Si tuko na kila kitu. Permission yetu siko sawa. Akasema hapana, iko sawa. Wewe toka hapa ukuje, usiongee na afande maneno mengi. Unajua mimi ni nani? Hebu toka hapa ukuje. Sasa huyu akaona tu ni lazima atoke ndani ya gari. Alitoka ndani ya gari na kuongea na huyu ofisa akasema, ofisa, mimi niko na shida gani? Nimelipia kila kitu kwa gari. Akasema hapana, hebu msimame huko. Niangalie kwanza hii gari yenu iko na nini ndani. Akasema hakuna kitu hapa. Wanadada hapa nao wameona shetani. Kitu ingine imekuja. Wakasema okay, nimeangalia hizi permission zenu nikaona tu ziko sawa. Lakini nataka tuongee. Akasema kama ziko sawa kwa nini unataka tuongee? Tunaongea nini polisi? Ati mimi sio polisi, niite afande. Mimi ni afande mkubwa hapa. Si ndio? Hata na yule rafiki yangu ananiita afande. Nikaongelesha sasa mseme afande. Ati okay, hakuna shida tu. Jamaa hapa kataka kuongea akasema we nyamanza hapa. Nikufundishe vile tunafanya kazi. Hawa wanadada sasa walianza kuogopa na kusema afande, hatukufanya makosa yoyote. Mbona unataka tusimame hapa kwa nini? Akasema mimi kama afande nikiongea wewe nyamanza. Hebu mgeuke kwenda nyuma kwanza niwaangalie. Sasa wakasema tuacha tugeuke. Waliangalia tu na kuangalia nyuma zao. Akasema sasa unataka kuona nini afande? Akasema usiniongeleshe bwana, usiniongeleshe. Akasema waangalie kwanza nakuja. Afande akasema acha niangalie kwa gari zenu nione kama hakuna kitu mmebeba ndani. Niangalie. Sisi ndio? Akasema okay, wewe enda tu angalie kwa gari zetu lakini hakuna kitu mbaya iko hapo. Hapa sasa akamwambia Nadia, si umwambie wewe ni nani? Si umwambie wewe ni mtoto wa nani? Akasema nyamanza wewe. Nyamanza wasisikie. Hapa sasa afande akaamua tu aende kuangalia ndani ya gari yao aone kama kuna kitu amebeba ndani. Lakini akawa anamwangalia akamwambia si useme, akasema siwezi kusema. Akasema sasa afande, unaangalia nini kwa gari langu? Kuna vitu zingine nimebeba hapa. Akasema mimi sijui kama kuna vitu umebeba lakini lazima tu niangalie. Geuka kwanza uangalie nyuma. Akasema hapana, siwezi kugeuka afande tena. Mimi nimegeuka, ulikuwa unaangalia nini? Sasa akasema hebu achungie hapo bwana, nakuja. Afande akaamua zake tu akasepa kwa kuangalia kama kuna vitu zingine amebeba hapa ndani. Afande aliingia hapa ndani kwa gari ya wale wanadada, akawa anafungua kwa mfuko yako, akaona kuna vitu zingine ziko hapa. Lakini jamaa mwingine akawa anaongelesha akasema huyu ni mbaya sana, muongelee vizuri tu ndiye atawakubali. Akasema hapana, mimi siwezi ongea vizuri na sina makosa. Akasema unamjua, anataka corruption. Sasa tutafanya nini? Mimi siwezi kuwasaidia kwa sababu yeye ni mkubwa wangu. Na nikiongea tu mmesikia anasema ni nyamanze, ni nyamanze. Sasa tutafanya nini? Akasema tiwacha tu angalie gari letu, akiangalia tu tunaenda. Kufika hapa afande ametoa pesa ndani ya mfuko yake. Akasema okay, okay. Hatujui anataka kumaanisha na nini. Lengo lake hatujui ni gani. Aliamua akasema tu acha nitoke kwa hii gari. Kufika hapa akasema wewe wasichana, mniambie. Hii pesa ilikuwa ya nani? Hii pesa ilikuwa ya nani? Akasema pesa, sisi hatukuwa na pesa ndani ya gari. Akasema nataka kujua hii pesa ilikuwa ndani ya gari ilikuwa ya nani? Wakaliangaliana wakasema, sasa mbona unaniangalia? Mimi sikuwa na pesa. Ati ulikuwa nayo? Akasema hapana, mimi sikuwa na pesa. Sasa hii pesa ikatoka wapi? Inaweza kuwa ni yeye sasa alikuwa naye, mimi sikuwa na pesa. Ati afande, sisi hatukuwa na pesa. Mbona unasema tulikuwa na pesa? Hatukuwa na pesa.
Akasema nataka nijue hii pesa ni ya nani. Akasema hii pesa ni ya... Tukiangalia vizuri hii pesa ni fake money, sio pesa ya ukweli. Sasa ni ile ya kutengenezwa na mashini zingine. Sasa akasema mimi sikukuwa na hii pesa, akasema wacha niende tu, wacha niende. Akasema unaenda kwenda wapi? Afande akamwambia wewe enda tu, lakini ufanye kama vile tu tumekubaliana. Sasa kwa nini amesema afanye vile wamekubaliana? Sasa hiyo ni nini? Akasema okay, enda tu, enda tu, wewe usisahau, si ndio? Usisahau bwana. Akasema we ongea maneno machache sasa. Hapa sitaki ongee sana. Ati afande, si uniruhusu basi nende niongee na yule rafiki yangu. Akasema hapana. Akaanza kumbembeleza na kumshikashika, akasema afande, wewe nimeona tu ni mtu mzuri. Akasema umeona? Eti nimeona. Ati sasa niende niongee na yule rafiki yangu. Akasema wende. Ati enda tu ongee na yeye lakini kidogo tu, kuja sahi sahi. Nadia akaamua tu aende aongee na rafiki yake, lakini kufika hapa afande mwingine akamuuliza, sasa umeruhusiwa kuongea na yeye? Ati afande mdogo hapa sasa akasepa zake, akawa anaenda akasema, nataka nikwambie kitu kizuri rafiki yangu. Najua afande mkubwa anataka tu nimpeleke nyumbani tufanye kila kitu bwana, nimpatie hadi na pesa zingine. Wewe ukifika tu upigie ofisa mkubwa. Kufika hapa tukaona yule afande akiwa anasema, afande, sasa si una hawa sasa si ni innocent. Akasema hapana, we bro. Wewe nakuonyesha vile tunafanya kazi. Unajua wewe umeingia kazi juzi juzi. Utapata pesa aje we? Pumbavu. Mimi nataka tu tudanganye tuseme hizi pesa zilikuwa zao na hizi ni fake. Niende kwake sasa nipatie pesa mingi, sasa nipatie na msosi nikuje. Unajua tutajirika haraka haraka. Hawajui sasa wale wanaongea na wao ni wanani. Ni wakina dada tu wawili lakini hawajajua. Hapa akasema sasa umwambie wewe ni mtoto wa ofisa. Akasema hapana. Mimi sitaki nimwambie tuko kwa upelelezi bwana. Wewe nyamanza. Mimi nampeleka kwangu, sasa tukifika kwangu wewe utakuwa umepigia nani ofisa. Ofisa atakuja nyumbani aone tu ameingia. Na mimi nitambembeleza vizuri. Polisi akakuja akasema wewe hamjamaliza kuongea? Akasema tumemaliza afande, wacha tukuje. Hapa sasa amekuja tu kwa utaratibu akasema afande, tunataka tu tuombe msamaha kama inawezekana tu tuingie ndani ya gari letu tuende. Akasema hapana, mnaenda wapi na hizi pesa za fake fake mnatengeneza nyinyi mkaanza kudanganya watu hapa ati mko na pesa mzuri. Akasema hapana, hizo pesa hazikuwa zetu. Hizo pesa hatujui mahali zilikuwa. Akasema we acha niende tu ufanye kama tulivyokubaliana. Akasema we bro, hebu chukua huyu huko town. Mzunguke zunguko muangalie mazingira huko na huko huko na huko. Nikikupigia simu ndio urudi hapa kunichukua. Akasema okay sawa. Hapa sasa Nadia akaamua akasema sasa afande, si ukuje basi tuende kwangu ndio nikupatie hizo pesa, nikupatie chochote. Afande akasema hapana, nataka pesa kama hii mara mbili. Kwa sababu hii pesa ni fake. Nikikuweka ndani ya polisi, wewe utalipa pesa mingi sana kuliko yenye nataka unipatie saa hii. Akasema okay, pesa niko nayo lakini siko nayo hapa cash, siko nayo kwa simu. Nataka tu ukuje tu, niko nayo cash kwa nyumba. Akasema mbona unataka kunipeleka nyumbani kwako? Ati hapana, si uache gari kwanza uende ukuje. Akasema hapana. Hawa sasa walikuwa wanaangalia, lakini wakasema sasa mbona nataka corruption. Wakaangalia sana wakasema okay, kama unataka pesa tu kuja tuende kwa nyumba. Nikupatie kachai kakitu tukunywe hadi tulale, tufurahie maisha. Si ndio wewe nimeona tu ni mtu mzuri. Lakini useme natengeneza pesa za fake, si ndio? Akasema hapana. Sasa alianza kumshikashika na kumuzauza akiwa anambembeleza sana na kumwambia mimi kabisa tu nimekuona mara kwanza tu nikakupenda, ndio maana tu nataka ukuje twende. Lakini hapa sasa hawa jamaa wanaangalia tu akasema sasa nini inaendelea sasa? Mbona ameamua tu vile? Akasema wewe kuja tu nyumbani ndio tuone tukunywe kitu, si ndio? Na utakuwa sawa, tutoka sawa, hakuna kitu kingine. Polisi akasema nyumbani kwako si uko na DSTV? Akasema hakuna kitu iko kwa nyumba. Tuwe kuja tu, amua kuja tuende. Si ukweli? Akambembeleza sana. Kuna warembo wanajua kubembeleza wanaume bwana. Hadi akafikia kitu anataka kutoa ndani ya mwanaume. Akasema we bro, hebu kuja hapa. Ingia ndani ya gari, si unanisikia? Wewe kuja ingia ndani ya gari, unasikia? Akasema jamaa, mimi nataka tu umeingisha ndani ya gari na uende tu pite huko town utembee kabisa kabisa, asitoke ndani ya gari, si ndio? Hapa kamwambia wewe enda tu upigie ofisa umwambie mimi niko ndani kwa nyumba, akuja hadi kwa nyumba. Unajua kuna kamera zitakuwa zinapiga mapicha hapo. Akuja sasa aone sasa hii upelelezi ni gani sasa. Mbona hawa jamaa wanaibia watu sana, wanataka corruption. Ati okay, wacha tufanye hiyo. Sasa itakuwaje? Huyu jamaa atamkubali kwenda kwa nyumba? Akasema wewe ingia hapa ndani. Ati ingia hapa ndani niende na wewe. Akasema niingie aje sasa? Mbona unataka tuingie? Sasa jamaa akasema si uingie basi. Ingia, mkubwa amesema hivyo tu, ameongea. Unajua yeye ni mheshimiwa, akisema tu fanya hivyo. Sasa jamaa hapa aliingia ndani ya gari na kumwambia huyu mrembo sasa ingie ndani ya gari. Sasa wakaanza safari ya kuzunguka zunguka zunguka ndio huyu jamaa aone vile anaweza enda kwa nyumba na huyu Nadia. Polisi akaanza kumwambia maneno zingine, akasema Nadia, nimekubali tu tuende kwako, lakini sitaki tuchelewe hata kidogo. Unajua mimi niko kazi. Kwanza niambie ukweli, hiyo pesa uko nayo? Akasema ofisa, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mkubwa, mimi siwezi kukudanganya. Ofisa akaanza kumwambia okay, wewe huwezi nidanganya, lakini hakuna kitu kingine nyuma hizi. Akasema hapana, hivi ni mzuri sana, kuja kwangu. Mimi nakwanga nyumbani mimi mwenyewe na yule rafiki yangu, na rafiki yangu ameenda.
Polisi akasema mbona hatuendi mahali fulani, mahali kuzuri, ukaniambia tu tuende kwako? Akasema nataka tuende kwangu kwa sababu pesa zote ziko kwa nyumba. Kuna kitu tunaweza pata hapo kwa nyumba yangu. Nimekuambia tu tunaweza kula kitu, tukapumzika, tukajienjoy, tukaoga kwenye swimming pool, ndio nataka tu ukuje. Polisi akasema mbona nakudoubt? Akasema usini doubt, mimi nimekupenda tu, nimekuona tu mara kwanza nikakupenda. Sasa unanidoubt aje? Ama nikupatie simu yangu ndio uamini kuwa siwezi fanya chochote? Akasema sasa wewe kumbe ulikuwa unafanya kazi gani? Akasema hapana, mimi ni mwanafunzi na sijamaliza shule zangu. Mimi ni mwanafunzi. Kuja tuende kwangu ndio tuone kama tunaweza fanya kitu. Aki ukweli mimi nimekupenda tu, nimekupenda sana. Akasema umenipenda sana. Ati ukweli nimekupenda tu, sitaki nikudanganye, nimekupenda hadi niko karibu kuisha. Akasema okay, kama umenipenda tu kuja tuende. Akasema unajua mimi niko na pesa tu, sitaki nikudanganye. Polisi ukuje tuende basi. Mimi nakubembeleza tu, nisikie, si ndio? Polisi akasikia kidogo akasema, oh, sasa kama unapenda tu tuende kama hivyo, wacha tu tuende. Akasema ah, okay, asante sana. Si unaona tu umekubali. Akasema acha tuende. Lakini akageuka akasema, wewe simama hapa kwanza nikwambie. Naahidi kuwa tukifika huko simu yako utanipatia kwa mikono yangu. Akasema sasa simu ni kitu gani? Finya neno subscribe, share, like and comment. Akasema simu hadi na hapa naweza kupatia tu sahi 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 tukaenda nao, lakini mimi ninakupenda tu. Aki ukweli tu usikatae, usikatae. Akasema acha tuende, lakini ukijaribu kufanya chochote mimi nitakuwa hapo. Akambusu ghafla. Sasa kumbusu akaona sasa mazingira zimekuwa vitu zingine. Akasema okay, wacha niamue hapo niende. Sasa huyu Nadia aliingia ndani ya gari lake na polisi akafurahi kuwa ameenda na Nadia. Hii movie sasa itakuwaje? Nafikiri hatukuwa umeshafinya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Tunaweka video kila siku sasa. Hiyo gari sasa ingine ilikuwa inapita hapa town na kuzunguka zunguka zunguka tu ndio wakule maisha. Kufika hapa akasimama akasema, mbona umesimamisha gari? Akasema hapana, kuna kitu nataka tuongelelee. Na tunaongelelea nini? Unajua yule ofisa mkubwa ananisumbua sana. Kila siku ni corruption, ni corruption. Anataka mimi nifukuzwe kazi. Tutafanya nini? Akasema wewe nyamanza. Hiyo story leo itaisha. Na itaisha aje? Ananipatia kazi mimi sijapatiwa na government. Akasema mimi nimeona tu ni mwenye anapenda corruption sana. Mbona anakuanga mbaya vile? Si umripoti? Akasema mimi nimripoti aje? Unajua anajulikana huku. Hii sehemu yote yote wanamjua. Mimi nikimripoti watasema tu mimi ni mimi nadanganya. Akasema lakini usijali rafiki yangu. Usijali tu, kuna siku atakamatwa na polisi nyingine kubwa yenye ina nguvu kuliko yeye. Akasema wewe usijali tu. Akasema sasa tutafanya aje ndio ashikwe? Akasema kama ananyanyaza wananchi, mimi kuna kitu nitafanya. Akasema utafanya nini? Ati mimi niko na ofisa mkubwa tu, naweza mpigia kwenye simu. Nikamwambia kumbe tumepata hapa kitu ingine. Kuna wenye wanataka corruption kila siku kila siku na wamepewa kazi na government. Chama sasa sana akalala ndani ya gari akasema hapana hapana, usifanye chochote. Kwa sababu ikijulikana ni mimi nimekusaidia tu kufanya hili jambo, mimi tu nitafukuzwa kazi, karibu niuliwe. Akasema hapana, mimi sitasema ni wewe, mimi sitasema ni wewe. Nitafanya zangu tu na wewe utakuwa unafanya zako. Akasema okay, kama utafanya zako tu hakuna shida. Akasema na usijali, usiogope. Mimi huyo ofisa mimi naweza pigia simu, ni mkubwa sana. Unajua? Amemdanganya sana, akamwambia kuja tuende kwa nyumba nikupatie kila kitu. Lakini hakuwa anataka kumpatia chochote. Sasa sisi tuko upelelezi, tunatafuta tu wenye wanakuanga corruption, wenye wanyanyanyaza wananchi. Akasema ukweli? Kumbe nyinyi ni hivyo? Akasema eh. Akasema sisi ni watu wengine. Akasema tuache tuendelee na safari. Akaenda tu na safari yake ya kuwa anazunguka zunguka hapa town. Upande mwingine tunakumbuka kwamba kuwa Nadia ameenda na yule polisi mwingine. Kufika hapa nao tukaona gari imekuja hapa karibu na nyumba. Ni nani anaendesha gari? Hapa ni Nadia. Akasema ofisa, tumefika. Okay, kama tumefika Nadia, harakisha harakisha tu, unajua mimi niko kazi. Nataka nirudi kazi haraka haraka. Ulete hiyo pesa na hiyo msosi nyingine sasa ni kunywe nione kama naweza sikia vizuri. Akasema mbona anza kunishikashika? Na usinishikashika, hatujafika mahali. Unaona hapa ni ndani ya gari. Sikuje kwanza tuende kwangu. Sasa polisi akasema tuende kwako. Tuende kwangu. Kwangu sio mbali. Kwangu ni hapa karibu. Polisi akasema sasa mimi mbona naogopa? Nataka niende kwako tu na inalazimisha tu, utaki kunipatia pesa nitoke hapa niende. Akasema usiogope, ni mimi na wewe, hakuna mwingine, hakuna mwenye ameona tu umekuja. Mbona unaogopa polisi? Ofisa nisikie, unaogopa nini? Wewe si ni polisi? Ati si utoe hiyo nguo kwanza ya kazi tuiweke hapa kwa ndani ya gari tuiache tu tuende tu kama mtu wa kawaida. Sasa polisi alianza kufikiria akasema usifikirie vitu mingi rafiki yangu. Kuja tuende tu. Mimi ni mtu kama wewe. Na unaogopa nini? Usiwe na uoga. Akasema sasa Nadia, mbona nakudoubt?
Akasema unaidauti aje sasa mimi? Mimi ni mtu wa kawaida. Nimekuambia tu mimi ni mtoto wa shule, sijamaliza university. Si ukuje twende. Akasema okay, nimekubalia, lakini tukifika 30 minutes kila kitu itakuwa imeisha. Akasema kama unataka tu ni 30 minutes, na hiyo ni mingi sana. 10 minutes nitakuwa nimekupatia kila kitu kwa sababu nimekupenda sana. Sasa hapa wameamua tu akasepa zao, akasema wacha tu niende. Huyu jamaa ajui kama ni upelelezi, ajui sasa huyu mwanadada ako naye ni kina nani. Alifika hapa tu akaanza kuangalia nyumba, akasema wewe kuja tu. Akamshika mkono na kumwambia karibu hapa. Karibu, jisikie kama nyumbani. Jisikie kama nyumbani. Sasa akamwingisha hapa na kuwa anamuongelesha vizuri, akamwambia wewe sasa hapa hakuna kamera. Kwa hii nyumba hakuna kamera. Akasema polisi, hakuna kamera hapa. Sasa unaona hapa ni kwangu, kwa kamera iko wapi? Na hujafika kwa nyumba. Akasema hii nyumba kuna kamera. Hakuna kamera. Amefika hapa akaanza kuangalia mazingira hapa ndani ya nyumba, akasema oh, kumbe unakuanga hapa. Aliangalia kila mahali akiwa anaogopa sana, akasema ofisa, mbona unaogopa? Unaogopa nini? Hapa ni kwangu na usiogope. Akasema okay, siogopi, siogopi, tafuta hizo. Sasa na kumushika haraka haraka, akasema hapana ofisa. Wewe sahi sahi kweli hatujakuna kakitu, hatujafanya chochote. Sasa unataka nini? Si uache nikuje basi nikupatie hiyo pesa yake. Ofisa akasema okay, hiyo pesa yangu tu nipatie tu niende. Lakini hapo ofisa alianza kutoa vitu na kuangalia, lakini ako na uoga bwana. Akasema hii nyumba inaweza kuwa na kamera. Sasa huyu jamaa akiniripoti, aliangalia kila mahali na kusema huyu mrembo anaishi kwa hii nyumba ya kifahari hivi, anakuanga na pesa ngapi kweli? Amesema sasa huyu ni mtoto wa shule. Sasa mtoto wa shule anakuanga na nyumba kama hii. Sasa hapa ofisa alianza kuogopa, alianza kuogopa na kutetemeka miguu. Akasema Mungu wangu nimetetemeka, nikitoka hapa sitarudia tena. Kwa nini amemleta hapa sasa? Itakuwaje? Finya neno subscribe, share, like and comments. Muda sio mrefu mrembo akarudi hapa akasema ofisa, nataka tukunywe kakitu hapa. Tujaribu kukunywa kakitu ndio tufanye chochote. Tukunywe bwana, mimi nasikia njaa. Akasema hapana, sitaki kunywa hizo vitu. Akasema mbona hutaki? Akampatia akasema wacha tukunywe tu tuone kama tunaweza pata nguvu. Akasema okay, wacha tukunywe tu. Akakunywa sasa huyu, lakini ofisa akaogopa kunywa. Akasema mbona ukunywi? Mbona unani doubt? Akasema okay, kama unafikiria tu nimekuwekea sumu, hebu nipatie yako nikupatie yangu. Sasa ofisa akaanza kukunywa, mrembo huyu naye akaanza kukunywa. Hapa ni wapi? Ni nyumbani kwake. Kwa nini amemleta hapa? Kwa nini amemleta hapa? Akasema okay, asante sana. Na unaweza leta hizo pesa? Akasema pesa nakupatia, kuna shida gani? Nakupatia vitu zingine mzuri tamu kuliko pesa. Pesa nakupatia tu. Akasema vitu zingine unanipatia vitu gani? Akasema we si unyamanze we, nakwambia tu kuna kitu nataka nikuombe. Nataka nikutolee hizi nguo tu niweke chini. Akasema oh, kumbe hicho kitu nilikuwa unaniambia. Akasema hiyo kitu ndio nilikuwa nakwambia. Akasema okay, lakini nimependa tu hapa kwako ni kuzuri sana. Nimependa tu. Akasema oh, najaribu tu kuishi mahali sehemu mzuri na nini na nini. Akasema oh, sawa sawa, lakini tu mimi ni kama nasikia tu, mimi ni kama nasikia vitu zingine kama sauti sauti hivi. Akasema hakuna sauti hapa, hakuna mtu, wote wameenda kazi, na hapa nyumbani kwangu wananiogopa sana, wanajua mimi ni tajiri, hakuna mwenye anaweza kuja hapa. Akasema okay, wacha tu nikusaidie. Akasema hapana, usifanye chochote, wewe si utoe nguo kwanza. Mbona unafanya haraka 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 kama mwenye anaiba? Wewe uibi, hapa ni kwangu, na unaogopa nini kwanza? Si unyamanzi. Kwa nini anamkataza kufanya chochote? Kufika hapa kuna gari imeingia. Hii gari imeingia imeandikwa ni polisi. Sasa hapa sasa alianza kumbembeleza na kumwambia ati wewe uko na kitu kingine? Akasema uko na silaha? Akasema hakuna kitu kingine. Akamwambia toa nguo sasa vizuri ndio tu nikuonyeshe kitu tunaweza fanya. Hapa jamaa aliendelea tu kuogopa. Na tunakumbuka kwamba kuwa hapa nje kuna gari imeingia hapa. Kwa nini hii gari imeingia? Sasa kwa nini huyu jamaa ameleta yule msichana mwingine alikuwa pamoja na huyu? Sasa hapa ofisa alianza kutoa nguo na kumuongelesha vizuri, akasema we hapana, we endesha pole pole bwana, mbona unaharakisha nini? Jaribu tu ufanye kitu mzuri, fanya vizuri, unaharakisha unaharakisha, unaoga unaoga unaoga, hiyo ni nini sasa? Wacha nikuwekee vitu, wacha kwanza niangalie. Akasema hapana, usiangalie hapa, ni siri za kazi. Akasema sasa hii ni siri ya kazi kweli? Hii ni nini? Sasa wacha nikwambie, hii kitu ndio mnawekea watu kwa mikono. Akasema oh, hii ndio tunawekea watu kwa mikono. Ati mimi sijui kuweka, sinajua. Akamwekea sasa hizi mapingu bwana. Akasema okay, kama nimekuweka. Akasema unajua hapa uko wapi? Akasema hapana, sijui niko wapi. Tulikuwa tunafanya michezo, ulikuwa unataka kunipea msosi na nini na pesa zangu nitoke hapa. Akasema hapana, wewe nimekugundua kuwa wewe unanyanyaza wananchi. Unataka corruption. Akasema kumbe ulikuwa umeniwekea mtego bwana. Akasema hii ilikuwa mtego. Akasema afande mkubwa, muingie hapa sasa. Hapo kuangalia akaona sasa jamaa ameshikwa. Huyu ni nani sasa? Usizoee kila mtu unaona. Huyo ofisa mkubwa akasema okay, mmefikia kazi yenu bwana. Akasema ofisa, mimi sikuja hapa kwa kitu kingine tu. Akasema wewe nyamanza.
Unajua tunajua kwamba kuwa kila siku nakula corruption, unanyanyaza watu, wasichana wanaendesha magari. Akasema hapana, mimi nimekuja hapa kufanya nini? Ati hapana, usidanganye bwana, tulikuwa tunafanya na wewe kazi bwana. Kila siku nataka corruption, kila siku tu ni uwizi, ni uwizi, mambo ya wizi mimi sitaki. Jamaa akaomba msamaha, lakini akasema mnisamehe msamaha, akasema hapana, tuwezi kukusamehe. Huyu ni nani sasa? Ni bosi mkubwa sasa wa polisi. Akasema mimi nataka nikupeleke gerezani tu ufungwe, kwa sababu usipopatiwa adabu kuna wengine watafanya vibaya kama we. Akasema acha tu ufungwe. Hapo sasa movie nayo imeishia hapa. Finya neno subscribe, share, like and comment. Bye bye.